Kwa mtu mmoja alikuwa anatembea kwa napanda ku kilima, akakutanaka lupango ya majiwe ku kilima, akasema: "Jua nini lupango kwa hapa na hakuna mtu huku hivi, hakuna watu wanaishi huku hivi, huko hakuna wanaishi." Akasema mate bomola. Sasa tena bomola, tate mmoja akachomokea kama achele lupango, kama unaona lupango vile, c'est avec raison iko pale. Ah, akasema okay, akatoka akaenda. Après un temps kukakiaka un autre voyageur akakuya, akapenda bomola ile lupango. Même chose sana tanze bomola, ule tate tena akatokelezea, akamwambia: "E bwana, unakutana lupango kwa hapa bien que ni ya majiwe." Akasema: "Mi sione na séparer nini, pourquoi banatia pa lupango na hakuna kitu iko huku, kitu iko huku?" Akasema: "Acha hayo, kama unaona lupango huko vile au unakutana kitu, uyue qu'il y a une raison." Ah, kamwangalia akasema: "Ah, tate anakuwa na vitu ya mingi mingi yake." Akaenda. E bwana, kulikia kia tulutipe mwe vyalo alukuliza hata kitu lupomba luko na lulikiaka bomolele lupango ili nini sasa iko hapo? Jua ni banatiatia tu hii hapa hivi na haikuwa na kazi. Sasa c'est quoi ça? Kwa tu banakosa kazi, anakia hii lupango ya majiwe. Ilikuwa lupango ya majiwe kwa sababu ya ma 1 mètre hivi au 1 mètre et demi. Ya majiwe tu wanazipanga panga. Batu walikuwa Goma, banakumbuka à l'époque kule kwa quartier za kusema bila ve. Balikuwa kana ma système ya kuséparer malupango na majiwe. Kwa batipe walikuwa kwa spécialiste, wanakia tu panga majiwe na mikono. Hamuna mo sima, hamuna mo mchanga. Panga tu majiwe hivi. Ewana. Akaenda. Na histoire ikaendelea, ikaendelea. Après un temps, kumbe yule ile kilima kuna kuwaka volcan, huku chini kuna kuwaka ni village. Je ne sais pas ce qui s'est passé mwa ile gizi balitengeneza tule majiwe kuishimamisha. Kumbe ilikuwa canalisation ya lave. Sa volcan natomboka, haikuwaka navukaka, ile inajicanaliser, inapita, inaenda, inaacha hii village. E bwana, volcan sasa ikatomboka. Rappelez-vous, basha bomola hii lupango. Volcan likiaka, ikashuka, ikaravager le village yote. Batu walikimbia, batu walikufa, batu walipoteza mabiens. Ule tate akakuya tena njo akaregretter, akasema: "Batu jwani hawasiki yake, ni nani alikuya kabomola hii lupango? S'il y avait cette chose hapa, manake ilikuwa na maana. Mais pourquoi mtu aliona haimkosei kitu, hakuna biko nafanya, hakuna aseme oh ni kwake au yuko mlupango wake, anakia tu anabomola?" Angalia sasa batu wanaanza payer les prix. Banduku, toute chose a une raison. Unakutana kitu, uliza kwanza. Juu nikizani kila kitu inafanyikaka inafanyikiwaka na cause. Ituambie quelque chose, hein? Tukutanane à la prochaine, tuaime, tulike, tucommente sana. Niambie unaona hiyo historia na kufundisha nini, na tujiabonner. Peace.